Naam, karibu tena mtazamaji, najaribu kudurusu zile jumbe zenu ambazo mmetutumia ambazo naona zinamiminika kwa wingi. Leo tukiwa tunaangazia wewe binafsi unadhani nani anastahili kuwajibika wakati ambapo kuna vifo au majeraha au uharibifu wa mali wakati wa maandamano. Kufikia sasa asilimia 27 mnasema ni wanasiasa, asilimia 13 mnasema ni waandamanaji, asilimia 31 mnasema ni polisi na asilimia 29 kufikia sasa mnasema ni serikali. Tulikuwa tumekuuliza nani anastahili kuwajibika wakati kuna vifo. Ndio jumbe ambazo mmezituma, nitaziangazia muda usiokuwa mrefu, nitakuwa nikizisoma. Lakini kwanza kabisa tufululize hadi Kitale, tupokee simu kutoka kwa Askofu John. Askofu, hujambo?
Sijambo sana Zubeda.
Naam, shukran sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Mchango wako ni upi hii leo?
Naomba kwanza nisikitike kidogo kwa maisha ambayo wenzetu wa Kenya wanatuacha kwa malumbano ya siasa.
Naam.
Ni aibu, iwe mrengo wa NASA iwe ya Jubilee, ni aibu sana.
Naam.
Tunaendelea kulumbana na Wakenya wanapoteza maisha.
Naam.
Ni kana kwamba tunatetea katiba kuliko maisha. Katiba imekuwa miungu hapa Kenya. Kila mtu ambaye ni mwanasiasa anatetea katiba, katiba. Amesahau umuhimu wa maisha. Sasa mimi nataka kusema hivi, wale ambao ningewaomba waajibike kabisa ni wanasiasa wa mrengo yote miwili.
Naam. Naam. Naam.
Bwana mwanangu, unajua ni uchungu sana kupoteza mtu kama wewe kwa sababu ya mambo kama haya. Juzi pale ambapo wananasa walikuwa wanakwenda katikati ya jiji, matamshi mabaya, twende kwa nguvu, tutaingia kwa nguvu, kwa vyovyote vile tutapambana nao. Sikiliza mambo kama hayo ambaye hayastahili mwanasiasa kusema, maana hawa wanatafuta kazi kwetu. Tena narudi kibarua chao kinatupatia kifo. Kitu cha mwisho naomba hivi Zubeda, ingekuwa vizuri kama in Tanzania there is a special kikosi maalum kinaitwa political commissars ambao wanakwenda round kufundisha watu siasa za nchi hiyo.
Naam.
Hapa kwetu watu hawajui maana ya katiba, ni kitu kipya, hawajui maana ya maandamano. Kwao wanafikiri labda kwenda maandamano ni kwenda kusaidia viongozi wao kupigana na kuonyesha umahiri. Sasa watu, kikosi maalum cha serikali kingeundwa ili wafundishe watu jinsi ya kufanya maandamano kwa njia nzuri, kila mtu aelewe, ili kila mtu akitembea anatetea haki yake kwa usawa, kwa haki, kwa uhuru.
Naam.
Lakini mambo kama hayo hapana, mimi sipendi sana. Wakenya wanakufa. As a bishop, I condemn it seriously. I condemn both NASA and Jubilee. I don't care whatever. Kwa malumbano yao yatatufaa nini kama Wakenya wanakufa? Mwanangu, asante sana.
Naam, shukran sana Askofu John ukiwa Kitale. Tumepata hisia zako na maoni yako kuambatana na kile ambacho kinaendelea. Kuna simu nyingine kutoka kwa John akiwa kaunti ya Bungoma. John, hujambo?
Nakwambia Zubeda, si jambo sana.
Naam, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Mchango wako ni upi?
Mimi nataka kusema hivi, kwanza niombe nisikitike, na hata sikusikitika nilie. Ndugu dada zangu wapendwa wamepoteza maisha kwa sababu ya maandamano.
Naam.
Nimesikitika sana. Wacha niseme hivi, maandamano tunaweza kufanya kwa njia yoyote ile. Mimi ninaunga maandamano mkono kabisa, na ni maandamano ni haki ya wananchi, na ningependa hata tuangalie kitu kama kitambaa.
Naam.
Ikituangalia kitambaa kama ni green, tunaweza hata kujifunga hicho kitambaa kwa mkono, kwa pikipiki, hata kwa gari, hata kwa duka, na tunaendelea na shughuli zetu.
Naam.
Kuadhimisha kile kitambaa kina maana yake ya kusema tunaandamana. Kwa sababu naona tukiandamana moja kwa moja namna hivi, mara angalia kama fujo zile zinatokea, watu wanapigwa marisasi, ndugu zetu wanakufa, mara wengine naona kwa screen hapa wanajaribu kwenda kukabiliana na polisi, na mtu hana chochote mkononi, na polisi ana silaha kali. Hiyo haiwezekani. So ningependa tuunde mbinu mbadala na watu tukae chini tuangalie, tunaweza kutumia kitambaa kama kujifunga kitambaa kwa duka zetu, kwa pikipiki, kwa gari, kwa mlango yetu, kila pahali, hata ofisini, kama ni nguo nyeupe, kuadhimisha hizo nguo tunaandamana.
Maandamano yaweze kuwa ya amani. Mimi Zubeda nasikitika na ninasema hivi, maandamano ninaunga maandamano mkono, hata inawezekana ifanyike hata usiku na mchana na iwe ya amani. Ile maandamano ninaunga mkono ni ya amani. Shukrani Zubeda na wale wote wamenisikiliza.
Naam, shukrani sana pia kwa mchango wako tunaupokea. Amesema ni lazima tubuni kama Wakenya mbinu mbadala za kuandamana au kuonyesha kile kilio chetu badala ya watu kupoteza maisha yao. Na unamsikia pia pale John Askofu kutoka Kitale pia amesikitikia kile ambacho kinaendelea, hasa wakati nguvu zinatumika kupita kiasi. Na kingine ambacho kimejitokeza katika kile ambacho wamekisema ni wanasiasa kujipiga kifua, kutumia nguvu. Je, kama Wakenya ima wawe ni wanasiasa au pia waandamanaji wanakiuka ile haki yao, je, wanaitumia vibaya kwamba wamepewa haki kikatiba, labda wao pia wanakiuka ile mistari ambayo imewekwa katika maandamano, na huenda ndio sababu mambo kama haya yanajitokeza.
Zubeda, ni kweli ya kwamba kuna mipaka ambayo inafaa isivukwe wakati wa maandamano. Maanake kikatiba watu wanaruhusiwa kuandamana. Lakini jambo ambalo kwangu linanipa wasiwasi, linanikera, ni kwamba kuna vikundi viwili hapa. Kuna wale ambao wameitisha haya maandamano ambayo wana haki yao kikatiba na wanaambiwa ya kwamba ni lazima mfahamishe polisi ya kwamba mnafanya maandamano. Na pia kuna polisi ambao kikatiba wajibu wao ni kuhakikisha kwamba kuna hali ya usalama na utengamano wakati wa maandamano haya. Hivi vikundi viwili yafaa viketi chini na viwe na mpangilio maalum ya jinsi haya maandamano yatakavyofanywa. Manake yule afisa ambaye anasimamia kikosi cha polisi, ama kwa mfano haya maandamano ambayo yanafanyika katikati ya jiji, yako chini ya ile komandi ya Central Police Station, ambapo baada ya kupewa ile habari ile kwamba tuna mpango wa kufanya maandamano, basi angewaita hawa wananasa na waketi chini na waseme ya kwamba sheria ambazo zitafuatwa wakati wa haya maandamano ni hizi, kwamba nyinyi mtatueleza ya kwamba mtakutana wapi, mtatengamana wapi, barabara zipi ambazo nyinyi mtazitumia katika maandamano yenu, na ikiwa kuna barua yote ambayo mnataka kupeana pale katika IEBC, ni barua mtaipeana vipi. Kwa hivyo wahakikishie kwamba kuna usalama, wawape mwongozo ya jinsi wao wanataka yale maandamano yafanywe. Mkitoka Uhuru Park, kama ni Uhuru Park, mtapita barabara fulani, barabara zifungwe, wale watumiaji wengine wa barabara waambiwe kuanzia wakati fulani mpaka wakati fulani kuna maandamano ya NASA na yataelekea katika Anniversary Towers. Na pia wananchi wengine pia wafahamishwe kwamba kuna haya maandamano, na polisi wawe pale kuhakikisha kwamba haya maandamano yamefanyika kwa njia ya amani. Maanake waandamanaji wanaelezwa msibebe silaha. Ikiwa kutakuwa na mwandamanaji yote ambaye atakuwa amebeba silaha, basi ni jukumu la polisi kumtia nguvuni na kumfungulia mashtaka.
Na ni hapo swali ambapo linajitokeza kwamba nani basi anatumia hizi risasi kuwashambulia wale ambao wanatajwa kuwa ni raia wasio na hatia. Kwa mfano, mtoto anapopigwa risasi wakati kama huu, ni kosa la nani?
Zubeda,
Kwa sababu kwa upande mwingine polisi wamesema, hususan kuambatana na yule mtoto aliyefariki kule Mathare, kwamba si wao waliohusika.
Zubeda, ni wazi ya kwamba jukumu la polisi ni kuhakikisha usalama, na mtu ambaye anaruhusiwa kuwa na silaha haswa bunduki katika taifa la Kenya ni mlinda usalama, awe ni mwanajeshi ama askari polisi.
Je,
Kwa hivyo ikiwa kuna tetezi ya kwamba hizi risasi zimepigwa na watu ambao si polisi, basi ni jukumu la polisi kufanya uchunguzi na kuweza kuwatia nguvuni ambao wale wa jamaa ambao wako na silaha kinyume cha sheria na kuwafungulia mashtaka. Maanake tumeona kwamba risasi zimetumika kule Mathare, yule msichana alipoteza maisha yake. Risasi zimetumika maeneo kama vile Kawangware. Tukienda Kisumu, Bondo, Siaya, tunaona kwamba ni risasi zinatumika. Polisi wanatuambia kwamba hizi risasi zote zinatumika na watu ambao wanamiliki bunduki kinyume cha sheria. Hilo ni swali ambalo lafaa lijibiwe. Manake ni jukumu lao kuhakikisha kwamba kuna usalama. Ni nani huyu ambaye hivi sasa ana bunduki kinyume cha sheria ambaye ana uwezo wa kujitokeza palipo askari polisi na kuwashambulia wananchi ambao wanafanya maandamano yao ambao wanasema ni maandamano ya amani? Na ikiwa yale maandamano yatageuka kwa wakati fulani yawe ni kwamba ni ya fujo, basi kuna nguvu ambazo zinaruhusiwa kikatiba kutumika. Na nimesema ya kwamba pia zile risasi zinaruhusiwa, lakini lazima pawe na uwajibikaji.
Si kwamba tu tunakana sisi hatujatumia risasi, ili hali uchunguzi ukifanywa wa kina utamaanisha kwamba zile bunduki zote ambazo ziko na askari polisi zifanyiwe uchunguzi na zijulikane kwamba bunduki zipi ambazo zilipiga risasi na zile risasi zilipigwa kwa amri ya nani.
Naam. Na kisa ambacho kinajitokeza wakati unasema hivyo ni kuhusu kile ambacho kilishuhudiwa mkabala na jengo la Anniversary Towers ambapo afisi za IEBC zipo. Tunakumbuka kuna kisa ambacho kilitokea nadhani ni majuma mawili yaliyopita ambapo waandamanaji wawili waligongwa na gari, kisha pale kwenye lile gari kukashuka mtu, sijui kama ni afisa wa polisi au nani aliyekuwa na bunduki
Haijulikani mpaka hivi sasa.
na akapita pale, hakuna yote alionekana kumuuliza swali lolote, na bado hatujasikia lolote kuhusiana na swala hili. Je, unadhani kwamba kuna uwajibikaji ambao unastahili wakati kama huu?
Nafikiri Zubeda, hili ndio jambo ambalo sasa linazua tumbo joto. Manake sasa ni kana kwamba wale watu ambao ni wa mrengo wa NASA ambao wamepanga haya maandamano wanaona kana kwamba maafisa wa polisi wanaegemea upande fulani wa kisiasa ama vipi. Manake hili ni jambo ambalo lilitukia, tukaona kanda za video, lile gari lilitambulika mwenyewe, nimeona katika mitandao majina yake yakitolewa, tukaona yule mtu akishuka na alivuka na akaingia kule Uhuru Park na akajiunga na maafisa wa polisi. Na mpaka hivi sasa hatujaona taarifa yote kutoka katika kitengo cha polisi ama kutoka kwa Inspector Generali akisema uchunguzi umefunguliwa ili kuweza kubaini ni nini kilichotokea na ni nani ambaye alihusika na kitendo kama kile. Kwa hivyo hii sasa ni kwamba tunafanya kwamba wale waandamanaji sasa wanaona kana kwamba sasa sisi tumeachiliwa na maafisa wa polisi wana msimamo fulani. Kwa hivyo ndio tatizo ambalo sasa unapata kwamba inabidi wale waandamanaji sasa pia nao wajiami ili kuweza kukabiliana na polisi, na hilo ni jambo ambalo lafaa lizuiwe kwa vyovyote vile.
Na kuna mmoja manake
Manake hili sasa ndio linaleta tatizo kubwa zaidi. Maana wananchi sasa watajiami wakiwa wanasema sasa sisi pia ni lazima tuchunge maisha yetu, manake kuandamana ni haki yetu kikatiba.
na kuna mmoja anajiita registered voter, anasema kwamba utueleze wakati ambapo afisa amevamiwa na wale waandamanaji au umekuja kwa mawe au rungu na anaona maisha yake yako hatarini, anastahili kujikinga vipi au kujilinda vipi? Tuambatanishe na swali lingine kutoka kwa Boniface Marende, anasema niulizie Bwana George tofauti ya rubber bullets na live bullets na ni gani ya kutumia wakati wa maandamano?
Zubeda, nikijibu ule mtazamaji wa kwanza, mimi mwenyewe nimehusika na nimepatikana na tukio kama hilo 1990 wakati wa Sabasaba. Tuliingia kule Mathare tukiwa maafisa zaidi, tulikuwa maafisa wanne, na tukajipata kwamba tumezingirwa na waandamanaji. Vichorochoro vile vya Mathare unavifahamu, tumefungiwa kwamba hatuwezi toka pale, na ilibidi tutumie mbinu, manake tulikuwa na silaha, tulikuwa na bunduki, tulikuwa na vitoa machozi na pia tulikuwa na zile rungu zetu. Na mara moja tukasema ya kwamba hapa sasa ni lazima tutumie mbinu ili tuweze kujitoa, kunusuru maisha yetu kutoka kwa waandamanaji. Na sikumbuke ya kwamba tulitumia hata ile bunduki, manake tulipotupa tu vitoa machozi na tukaanza kuwakimbiza wale waandamanaji, wao walitoka na wakatufungulia njia na tukajiondoa katika. Kwa hivyo inategemea uko katika hali gani. Ikiwa ni hali ambayo kabisa unaona kwamba hutajinusuru, umezingirwa na waandamanaji, wanakuvamia na una silaha bunduki, sheria inakuruhusu kupiga risasi. Lakini si kupiga risasi kiholela, ni kupiga risasi ukiwa na nia ya kujinusuru wewe mwenyewe kutoka katika sehemu hiyo, si kuwaua wananchi kiholela. Kwa hivyo
Hiyo risasi unastahili kupiga ukiwa unamlenga. Ulitutajia awali kuna wakati ambapo unastahili kumpiga mguuni, lakini unastahili kupiga juu, kupigia umati au kupiga wapi?
kwanza Zubeda, unapiga juu kwanza, utaona hatua ni zipi ambazo wananchi watachukua. Manake kwa mara nyingi utapata ukipiga risasi juu, wale waandamanaji wakisikia tu mlio wa risasi, wengi hukimbia na kuondoka katika eneo hilo.
Naam.
Kuna wale wengine ambao ni sugu, watasema huyu anapiga risasi zake juu tu. Kwa hivyo ikiwa utaamua, utafanya uamuzi wako na uone kwamba ni uamuzi wa busara, useme kwamba lazima nionyeshe kwamba hizi risasi ni live na kwamba zinaweza jeruhi, utalenga mtu mmoja ambaye unaona kwamba yeye ndiye kiongozi wa kile kikundi, na hautampiga risasi sehemu ambayo inaweza kumuua yeye. Unaweza mpiga mguu, manake akipiga nduru tu kwamba nimepigwa risasi, basi huo peke yake utakuwa ni mshtuko wa kutosha na wale waandamanaji wanaweza kimbia. Lakini ikiwa umezingirwa kabisa na unaona kwamba mbinu zote zimeshindika, basi itabidi nao utumie nguvu ambazo kwako wewe unaweza kwenda na kusema kwamba ili ni bidi, sikuwa na budi.
Naam.
Kwa hivyo Inaruhusika kisheria.
Muda kwa sababu umekwisha, hebu mjibu yule aliyeuliza live bullets na rubber bullets zinatumika wakati gani kwa ufupi tafadhali.
Live bullets na rubber bullets zinatumika kulingana na kiwango cha gasi ambayo iko pale. Na rubber bullets ni zile risasi ambazo kidogo zinaweza tu kujeruhi lakini haziwezi sababisha maafa, na zinategemea kiwango cha maandamano ama furugu ambayo iliyoko wakati huo. Na ikiwa utaona kwamba rubber bullets hazifanyi kazi, basi sheria inakuruhusu sasa kutumia zile risasi ambazo ni live, lakini tunasema kwamba inategemea ni wapi utapiga. Ikiwa utaona kwamba ukiwapiga watu miguu, kuwajeruhi kidogo, watakuachilia utoke katika maeneo hayo ama watatoroka, basi tumia hiyo mbinu. Lakini ikiwa hawa ni sugu na wana nia kabisa ya kusababisha uharibifu, basi sheria pia inakuruhusu kutumia risasi kuweza kuondoa maisha yao.
Na kwa kauli za kufunga, tunapofunga, wewe binafsi unadhani nani anastahili kuwajibika? Kwa sababu kuna maafa ambayo yameshuhudiwa sasa, nani anastahili kuwajibika?
Nafikiri kikatiba polisi wanastahili kuwajibika. Manake hilo ni jukumu lao ambalo wamepewa kikatiba, na ni wao lazima wawe na mbinu mwafaka, mbinu maalum ya kuweza kukabiliana na haya maandamano, yawe ni ya amani au ni maandamano ya fujo. Manake wao wamepewa mafunzo maalum na wanafahamu ni vipi wanaweza kukabiliana na tatizo kama hilo.
Na kwako wewe mwananchi, umesema anayestahili kuwajibikia vifo na majeraha ni wanasiasa asilimia 26, waandamanaji asilimia 13, polisi asilimia 31 na serikali asilimia 30. Shukran sana kwa mchango wako katika kufanikisha kipindi cha hii leo. Tutakuwa tukiangazia na mengi zaidi wakati ambapo Kenya inajitayarisha kwa marudio ya kura ya urais, tukitathmini hali ya usalama iko vipi. Shukran sana George Musamali kwa muda wako na kwa kutuelimisha. Kuna mmoja hapa amekushabikia sana, anasema anapenda vile ambavyo umeeleza jinsi ya kukabili maandamano.
Asante.
Asante sana. Pia nasema shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha matangazo ya hii leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome na mpisha Ali Manzu kwa taarifa zaidi. Uwe na usiku mwema.